Yesu.
Tarehe 26 mwezi wa 5
Itariki ya 26 ukwezi kwa gatanu
mwaka wa 2024,
umwaka w'2024
tukiwa mbele ya kanisa la Repentance, tunamweka mikono mtumishi wa Mungu Nduwimana Joseph kwa ajili ya kazi ya utume.
turi imbere y'ishengero rya Repentance, twamushyize mu maboko Nduwimana Joseph kubw'igikorwa cy'intumwa.
Mtume ni mtu anafungua njia,
Intumwa ni umuntu yugurura inzira, ni umuntu ashyiraho imfatiro,
ni mtu anaweka msingi, ni mtu ana moyo ya kutengeneza watumishi.
ni umuntu afise umutima wo gutegura abakozi.
Tunamwombea hekima yote ya kitume
Turamusabiye ubwenge bwose bw'intumwa, yose y'intumwa
na mamlaka yote na uwezo wote wa kitume
n'ubushobozi bwose bw'intumwa. Ubuzima bwe
na ule moyo ya kutetea ukweli wa kanisa, ya kutetea haki ya kanisa, ya kutetea neno la Mungu na kuomba.
n'uriya mutima yo kuvugira ukuri mw'ishengero, no kuvugira ukuri kw'ishengero, kuvugira ijambo no gusenga.
Tunaiomba kwa jina la Yesu.
Turabisenga mu izina rya Yesu.
Ee Mungu uliye hai, leta provision yote ya muhimu kwa ajili ya kutimiza kazi hii na kwa uwezo wa jina la Yesu.
Mana uri hejuru, zana ibikenewe byose by'icyubahiro kubwo gushitsa iki gikorwa nawe umuhagarariye kubw'izina rya Yesu, kubw'itariki
Tarehe ya leo ninatangaza mbele ya Mungu, mbele ya kanisa, mbele ya dunia na mbele ya kuzimu na wamalaika wote, kwamba wewe ni mtume wa Bwana, kwamba wewe ni mtume wa Bwana, kwamba wewe ni mtume wa Bwana.
ndemeje imbere y'Imana, imbere y'ishengero, imbere y'isi, imbere y'ikuzimu n'abamarayika bose. N'intumwa y'Imana, n'intumwa y'Imana,
Atakapoongea mbingu zimtii,
niyavuga ibirere bimwumvire,
imtii kama mtume.
bimwumvire n'intumwa.
Atakapoongea dunia imtii kama mtume.
Niyavuga isi mwumve n'intumwa.
Atakapoongea kanisa imtii kama mtume.
Niyavuga ishengero rimwumve nk'intumwa.
Atakapo naomba upige makofi kwa ajili ya Bwana.
Abamwumve Agaciro.
Asante Mungu uliye hai, maana utamsaidia kufanya kazi yako, na siku utakapokuja kutoa kanisa aweze kutetea ukweli, apokee taji ya uzima na taji ya haki.
Urakoze Mwami, kuzomufasha gukora igikorwa cyawe. Niwaza gutwara ishengero avugira ukuri, yakira ikamba ry'ubuzima n'igitsina cy'ubugingo.
Asante Mungu uliye hai, maana umesikia maombi.
Urakoze Mwami, urakoze ko
Naombea pia mke wake neema ya kumsindikiza katika responsibility hii,
ndasengera umufasha wiwe ubuntu bwo kumushyigikira muri iki gikorwa
kimawazo, kimaombi na moyo wa kumbeba huyu mtume.
mu byiyumviro, mu masengesho n'umutima wo kujana iyi ntumwa.
Asante Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu.
Urakoze Mwami, mu izina rya Yesu.
Oh, haleluya. Oh, haleluya. Sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana. Ni kazi yetu sasa
Igikorwa cyanyu rero gikeneye gushyikirwa n'umuntu.
hii. Sasa ni kazi yenu kumsindikiza ili afanye kazi hiyo vizuri.
Igikorwa cyanyu kumuherekeza kugira ngo akore icyo gikorwa neza.
Mungu awabariki sana.
Imana ibahezagire.
Nitakuwa na cheti hapa
Ndafise n'urwandiko
ambayo nitamtolea ya kuthibitisha
rwo kumwemeza
kama mtume ambaye amewekwa wakfu kwa hiyo kazi.
nk'intumwa yasigiwe amavuta ku bw'icyo gikorwa.
Inaandikwa hivi:
Yanditse gutya:
Communauté Unie du Réveil, Institution ecclésiastique internationale, Bureau du coordinateur régional, certificat d'ordination. Nous sous-signons Apôtre Barnabas MUZUSANGABO Compagnie, visionnaire représentant légal de la communauté évangélique de la louange et d'intercession Ebenezer en sigle CELI, Et évêque principal de la confession religieuse CUR, en sigle Communauté Unie du Relais, certifions qu'après un service dévoué et attesté au sein de l'Église de la Repentance et du Repos en Jésus-Christ et l'Église Corps du Christ en général, ce certificat d'ordination est délivré à Monsieur Nduwimana Joseph, né à Mbirizi le 1er janvier 1971, qui est consacré et ou ordonné au ministère apostolique. Ainsi, nous dédions ce ministère à Jésus-Christ, divin chef de l'Église, implorons le secours du Saint.